Hali gani mpenzi wa MCL Digital, ni Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa 6. Karibu katika MCL Matukio ya leo. Utakuwa nami Alex Malanka. Mamia ya waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa na serikali wamehudhuria ibada ya mazishi ya kumuaga mwasisi wa chama cha Chadema na mbunge wa zamani wa Moshi mjini Philemon Ndesamburo katika kanisa la KKKT ushirika wa Kibororoni. Taarifa ya Zulfa Musa kutoka Moshi inasoma na Aurea Simtowe.
Ibada hiyo maalumu imeongozwa na mkuu wa kanisa la Kiinjilisti la Kilutheri Tanzania, Askofu Dr. Frederick Shaw. Ndesamburo alifariki ghafla Mei 31 mwaka huu alipokuwa kwenye shughuli za kukabidhi mchango wa rambirambi kwa waathirika wa ajali iliyoua wanafunzi wa Lucky Vincent ya jijini Arusha. Baada ya ibada hiyo ya mazishi, Ndesamburo atazikwa nyumbani kwake KDC Kiboroloni majira ya saa 10 jioni. Ndesamburo alifariki akiwa na miaka 82 kwa ugonjwa wa shambulio la moyo, huku akiwa ameacha historia ya kuwa mbunge wa Moshi mjini kwa miaka 15 mfululizo kuanzia mwaka 2000 hadi 2015 alipoamua kutogombea tena.
Rais John Magufuli leo amemwapisha Anna Mghwira kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa kamili inasoma na Luis Columbia.
Mghwira ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo amejaza nafasi iliyoachwa wazi na Saidi Meck Sadiki aliyeomba kuachia nafasi hiyo. Akizungumza baada ya kumwapisha, Rais Magufuli amemtaka mkuu huyo mpya wa mkoa wa Kilimanjaro kwenda kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa na kuondoa kero zinazowakabili.
Wapo watu kila kitu ni kupinga tu. Siteui watu wanaopiga piga kelele. Ninateua mtu ambaye ninajua nikimpeleka mahali atafanya kazi kwa niaba ya Watanzania. Nenda ukafanye kazi.
Kwa upande wake, Mghwira amemshukuru Rais Magufuli kwa kumwamini na kumteua kuwa mkuu mpya wa mkoa wa Kilimanjaro na ameahidi kuwa yupo tayari kufanya kazi na kuwatumikia wananchi kujenga taifa.
Wabunge wanaounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wameonyesha kutoridhika na mwenendo wa shauri la kudharau mamlaka ya spika linalomhusu mbunge wa Bunda Esther Bulaya na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Kufuatia hatua hiyo, mnadhimu msaidizi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Ali Saleh amemwandikia barua katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizitaja sababu 7 zilizokiukwa katika mwenendo wa shauri hilo. Kutoka Dodoma, Peter Edison ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari leo bungeni mjini Dodoma, mbunge Saleh amesema ametumia kanuni ya 5 fasili ya 4, 5 na 6 kuwasilisha malalamiko hayo na kutaja moja ya sababu kuwa ni watuhumiwa katika shauri hilo kutopata haki ya kusikilizwa.
Watuhumiwa au mashahidi kwa lugha ya kibunge katika shauri hilo lililowasilishwa katika hoja ya kamati ya haki na maadili na madaraka ya bunge hakupewa haki ya kusikilizwa, natural justice, na hakukuwa na dharura yoyote ya kuendesha shauri hilo wakati wa mwisho wa wiki, huku ikifahamika kwamba bado kuna muda wa kutosha kwa kuwa mkutano wa bunge la bajeti unaendelea ni mwisho wa mwezi wa Juni.
Aidha, amesema marekebisho ya shauri hilo yaliyotolewa na mbunge Juliana Shonza hayakuzingatia kanuni za bunge.
Moja katika nguzo kuu ya hukumu ni hukumu kwa siri. Unge understand kama Mheshimiwa Shonza angekuja na karatasi ambayo ni handwritten, kwa sababu ni haraka haraka hakuweza kujitayarisha. Lakini hakuna swala la kujitayarisha, sababu lazima iwe signed.
Pamoja na hayo, mbunge Saleh akatoa wito wa kuitishwa kwa kamati ya kanuni ili iweze kujadili suala hilo.
Naomba kamati ya kanuni iitishwe ili kutoa uamuzi juu ya mapungufu haya ili haki itendeke kwa ajili ya mustakabali mwema wa uendeshaji wa shughuli za bunge letu.
Na kwenye duru za michezo leo, baada ya vuta ni kuvute ya kuwania saini ya aliyekuwa mshambuliaji nyota wa timu ya Toto Africans Omari Waziri maarufu kwa jina la Junior Waziri, hatimaye nyota huyo amejiunga na klabu ya Azam FC kwa mkataba wa miaka 2. Tupate taarifa kamili.
Msemaji wa klabu ya Azam FC Jaffa Idi amesema wameamua kumsajili mchezaji huyo kutokana na mapendekezo ya kocha wao ili kuimarisha kikosi cha timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nyota huyo alikuwa akiwindwa kwa karibu na vilabu vya Yanga, Kagera Sugar na Majimaji ya Ruvuma kabla ya kubadili maamuzi na kuamua kujiunga na klabu ya Azam.
Mwalimu ni mgeni, lakini Ameridhika na kiwango cha mchezaji huyu baada ya kumfuatilia katika mechi mbalimbali na kupata DVD zake akimuona jinsi gani anavyoweza kuperform kwenye klabu yake ya Afrika.
Kwa upande wake, Waziri Junior amesema ameamua kufanya maamuzi sahihi kujiunga na timu hiyo na kuomba ushirikiano kutoka kwa mashabiki, wanachama na viongozi wa timu hiyo.
Hadi hapo basi tumefikia tamati ya MCL Matukio kwa leo. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo, na usikose kuwa nasi tena hapo kesho kwenye mapitio ya magazeti, na usikose nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen. Pia tembelea mitandao yetu mbalimbali kwa taarifa kemkem. Asante na jioni njema.